Cha burudani leo tuko na Shayvanny all the way from Konde Gang, mmoja wa wanafamilia kutoka Konde Gang pale muzikini worldwide. Bana, mambo vipi mzee?
I say safi, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
I say fresh kabisa.
Imekaa kioo.
Ya sana sana.
Naona saizi watoto wanadeka tu mjini.
Acha wadeke.
Bana, ndo kudeka huko hadi YouTube wa views milioni 1 mzee, ndani ya masaa 20 hata 24 hajafika.
Ah, Harmonize sio msanii wa kufananisha na wasanii wengine kwa sababu Harmonize yule ni msanii mkubwa wa kufananisha na kina Burna Boy na wale sio Tanzania baba, sio Tanzania, sijaona Tanzania.
Kwa Tanzania mzee yuko kwenye level zake.
Ah, Tanzania sijaona level za kufananisha na Harmonize kwa kweli.
Lakini siku za hapo nyuma kulikuwa kuna video yake yeye featuring Amini Angela featuring Harmonize kioo, tunaona video iliwekwa, lakini baadaye ikawa YouTube wakaitoa kule. Shida ilikuwa ni nini?
Ya hiyo mimi siwezi nikaijaji sana kwa sababu unajua ni mambo ya ki-internet yale, siwezi mimi nikajaji sana kwa sababu mambo yale ya ki-internet mimi siwezi nikahusika. Anayehusika yule ni ambaye anayeongoza yale mambo yale.
Bana, Mr Pimbi niliwahi kumsikia siku moja akiongea anasema bana, miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania utamtaja, akataja atakuwepo Rayvanny, atakuwepo Diamond Platnumz, lakini pia akamtaja atakuwepo Mike Voice. Harmonize akamweka kule mbali. E bana, wewe Mr Pimbi na unavyomjua Harmonize kwa alichokiongea kina uhalisia wowote?
Ah, kwa kweli Mr. Pimbi kwa kweli mimi siwezi nikamjaji sana. Yule ni mtu wa kumtia tu mfukoni, maana hata ukimkamata unamweka mfukoni. Ah, yule nahisi iende wakampime, hana akili yule. Mr. Pimbi ajipange sana. Sio kwa kweli kuhusu Harmonize, sio kumfananisha Rayvanny, wanakosea njia. Yule Harmonize kwanza sio Tanzania yule. Yule sio Tanzania. Wafanishe level zingine. Sijaona Tanzania.
Naomba tulinganishe show mbili. Kuna show moja ya ilifanyika Portugal ambayo alienda Diamond Platnumz, lakini pia kuna show nyingine Harmonize alikwenda kupiga kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Goma. Hizi show mbili bana, wewe sasa, mimi sitaki nizungumze, wewe nipe statistics ya hizo show, uliziona vipi?
Ah, Harmonize kwa kweli aliua, aliua sana tena sana aliua. Yaani kwanza hata hiyo show ya Diamond sijaiona, sijaiona kwa kweli, Sijaiona.
Hujaiona show? Bana, imetrend Afrika hujui?
Ah, sijaiona.
Moja ya show bora kuwahi kufanyika.
Alipiga lini kwanza?
Juzi kati hapo walikuwepo wasanii wengi wengi tu wamepiga, kina Diamond, walikuwepo wasanii wakubwa kutoka barani Ulaya, Amerika, lakini pia Tanzania.
Ah, sijaona, sijaona. Niliona.
Kwa Tanzania alienda mwenyewe tu.
Ah, hapana, sijaona. Niliona tu ya Harmonize.
Si una simu kubwa mzee?
Ah, ndugu yangu ninayo lakini yani sijaona kabisa na sijaona kama ilitrend wala ilijulikania wapi, lakini niliona show tu ya Harmonize ndo inapepea.
Haujafuatilia? I see.
Yeah.
Bana Shev Amini na kuna Dulivani aliwahi kuzungumza tena, majina mnafanana, Shayvan na Dulivani. Sasa hapa Shayvan versus Dulivani aliwahi kuzungumza akasema kama haifahamu mtu anaitwa Konde Boy. Konde Boy kale imeanza lini mzee?
Eh?
Jina la Konde Boy limeanza lini?
Ah, ndugu yangu Konde Boy bwana, mpaka watoto wanalijua. Mtoto anazaliwa analijua Konde Boy.
Na Dulivani alifahamu.
Ah, Dulivani yule wakampima akili. Na hisi alitumia kokeni kidogo hivi.
Bana, range za Kajala zipo pale mbili zimelala, mtoto anadeka tu saizi. Yale mapenzi mzee wameshavalishana engagement, pete za engagement. Soon tunaweza kuona ndoa yao bana. Kuna lolote kweli hapo? Maana hata Sara pia alifanywa hivyo hivyo.
Ah, hapana, kwa kweli Harmonize anampenda sana Kajala, anampenda sana. Ile ni story live kabisa, ni sio ya kuijaji sana, kwa sababu Harmonize ameonyesha upendo wa dhati pale kwa Kajala, na tusubirie sisi tubebe tu ukoko.
Ila mzee, kumbuka watu Italia kule walibeba ukoko kabisa, akaenjoy kwamba Sara hapo tumempata, mwisho wa siku ndio hiyo.
Ah, tuachane nazo hizo Kajala, sisi tunasema.
Nakumbuka alikuwa anafanya interview mara baada ya kuachana na Kajala, akasema kwa sasa mahusiano yake hatotamani tena kudeti na mtoto wa Kitanzania. Tukaona amepata kule, alipata Indonesia yule sijui, mwisho wa siku akawa ameachana, sasa karudi kwa Kajala. Tutamwamini kweli? Na huko ametuhakikishia kabisa hatozama in love na mtoto wa Kitanzania.
Hapa tuko wapi?
Tanzania.
Tanzania. Haya, amempenda mtu wa Tanzania.
Lakini amesema hatafanya hivyo.
Ah ah, yale ni maneno. Yale ni maneno tu.
Kwa hata hicho tusikiamini tunachokiona.
Ah, msiamini. Yaani aminini yale ambayo kitu sisi tunaopoa kitu, tumeshaopoa tayari yani.
Kwa mtoto tayari ndani ya mji.
Yuko ndani ya mjengo na lenji zake kabisa yani.
Anadeka. Aise? Bana, mimi nikushukuru kwa wakati wako mzuri, lakini pia una neno labda moja la mwisho kuambia wana Konde Gang ambao wanakusikiliza na kukutazama hivi sasa kupitia Fad Media.
Ya kwa kweli waendelee kuburudika na kazi zinazotoka kutoka Konde Gang, waendelee kuburudika na vitu tunavyowaletea na vitu vingi sana.
Waendelee kuwasupport pia na wasanii ambao wa Konde Gang pamoja wote ambao wasapoti, kwa sababu kuna talent kubwa sana ambazo zinakuja tena kubwa sana, na tutapiga viewers milioni 1 ndani ya dakika 1.
Aise? Bana, kuna albamu hii ya kwanza kabla tujamaliza albamu hii ya bana ya Bwana Ibra bana mjini hapa. Mr Pimbi anasema haijatembea kabisa.
Yule Mr Pimbi wakampime. Yule hana akili, yule hana akili kabisa yule. Wakampime.
Aise? Kwani hebu tupe statistics tuainishe ile video imeenda kwa namna gani yani? Platform imefanya vyema huko au?
Sisi inafanya vyema kwa sababu hatuwezi kujaji sana, kitu kinakimbia chenyewe tu.
Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Fad Media, endelea kukaa na sisi kwa habari zingine nyingi tu za kiburudani na michezo. Hapa ndio mahali pake.